Yes, ebana, mambo vipi? Hujambo? Na hii hapa ni JAhctive TV. Karibu, bado tunaendelea kuzisogeza kwako taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Matumaini yetu ni kwamba uko vyema kabisa. Basi karibu tukujuze yale mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea kujiri na yakiendelea kuzungumzwa, tukifahamu kabisa yapo mengi kwelikweli ya kimichezo ambayo yanaendelea kugusa mioyo ya mashabiki na wapenda soka na yale ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwa namna tofauti. Leo ikiwa ni Oktoba 7 mwaka 2024, tunaweza kusema jambo kubwa zaidi linakwenda kusubiriwa majira ya mchana, ambapo ni draw ya ligi ya mabingwa itakwenda kuchezeshwa katika hatua ya makundi sambamba na kombe la shirikisho barani Afrika kwa mwaka 2024 2025. Kwa Tanzania tuna wawakilishi wawili ambapo ni wananchi Young Africans wakituwakilisha katika hatua ya makundi ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini upande wa wekundu Msimbazi Simba wao ni makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii leo tunataraji kwenda kushuhudia ni nani atakutana na nani katika draw ambayo itakwenda kuchezeshwa majira ya saa 8 mchana katika kombe la shirikisho, lakini saa 9 kwa upande wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hapa kama JAhctive TV tumejaribu kukusogezea utaratibu ambao unatumika kuweza kuchezesha draw ya makundi ya CAF ya klabu bingwa na kombe la shirikisho kwa msimu 2024 2025. Ungana nasi basi uweze kufahamu hatua kwa hatua vile ambavyo tutagusa hii draw na kuiangazia vile ambavyo inakwenda kuchezeshwa hii leo, kila timu ikifahamu mpinzani wake. Shirikisho la soka Afrika CAF limetangaza rasmi utaratibu wa draw ya hatua ya makundi kwa michuano ya Total Energies CAF Champions League almaarufu kama Klabu Bingwa Afrika na kombe la shirikisho kwa msimu 2024 2025. Tukio hili la draw ni muhimu sana katika kuelekea hatua ya makundi ya michuano hii, kwani inaamua safari ya vilabu vinavyoshiriki michuano hii mikubwa barani Afrika. Makundi haya yanajumuisha vilabu bora kutoka mataifa mbalimbali vikikabiliana kwa lengo la kuibuka mabingwa wa Afrika. Tarehe na mahali ambapo draw ya makundi ya CAF inafanyika ni draw ya hatua ya makundi ya CAF ambayo inafanyika hii leo Jumatatu ya Oktoba 7, 2024 jijini Cairo nchini Misri, na hii itakuwa ni draw ya kuvutia sana, kwani mashabiki na wapenzi wa soka kutoka pembe zote za Afrika watakuwa wakisubiri kwa hamu kuona timu zao zitakavyopangwa kukutana na nani. Ratiba ya draw ni kama ifuatavyo. Majira ya saa 8 kamili mchana kwa saa za Afrika Mashariki, draw ya makundi ya kombe la shirikisho Total Energies CAF Confederation Cup itakuwa ikichezeshwa, lakini baada ya hapo majira ya saa 9 kamili alasiri kwa saa za Afrika Mashariki itafuata draw ya wakubwa, draw ya makundi ya klabu bingwa maligi ya mabingwa Afrika, yani Total Energies CAF Champions League. Lakini tayari tumefahamu kwamba vilabu vimekwisha kufuzu katika hatua ya makundi, na ninaweza pia kukupitisha hapa kwa zile timu 16 ambazo kwa haraka ziliweza kufuzu baada ya kupita katika ile michuano ya awali, na vilabu 16 ambavyo tayari vimekwisha kufuzu hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Vilabu hivi vinajumuisha mabingwa na washindi kutoka ligi mbalimbali za bara la Afrika, na orodha ya vilabu hivyo vilivyofuzu ni kama ifuatavyo. Ya kwanza ni klabu ya National Ahly ama Al Ahly kutoka nchini Misri, lakini klabu ya Al Hilal kutoka nchini Sudan, AS FAR Rabat kutoka Morocco, AS Maniema Union kutoka DR Congo, Sierra Belouizdad kutoka Algeria, Djoliba SD Bamako kutoka Mali, lakini GD Sagrada Esperanca kutoka nchini Angola, Esperance de Tunis kutoka Tunisia, klabu ya 9 ni Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini, namba 10 ni MC Alger kutoka Algeria, Pyramid Football Club kutoka nchini Misri, Orlando Pirates kutoka Afrika ya Kusini, Raja Casablanca kutoka Morocco, lakini Stade d'Abidjan kutoka Cote d'Ivoire, lakini pia TP Englebert Mazembe kutoka DR Congo, na klabu ya 16 ni Young Africans Sports Club kutoka nchini Tanzania. Hivi ndio vilabu ambavyo tayari vimekwisha kufuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo vilabu hivi vinasubiri ile papatu papatu ya makundi kuweza kufahamu ni nani atapangwa na nani katika makundi ambayo yatatoa taswira baadaye saa 9 hii leo. Lakini utaratibu wa draw ya makundi kwa msimu huu 2024-2025 ni inafuata utaratibu ambapo Zitapangwa kwenye makundi manne, yani timu zitapangwa kwenye makundi manne, yani A, B, C na D kulingana na nafasi zake kwenye viwango vya CAF, na timu zitatenganishwa kwenye pots 4 na kila pot itakuwa na vilabu vinne. Poti 4 ni timu za viwango vya chini, yani timu zilizomo kwenye poti 4 ni zile zinazoshikilia viwango vya chini zaidi kulingana na orodha ya CAF, na timu hizi ni kama ifuatavyo. Timu ambazo zina viwango vya chini ambazo zimefuzu kwenye makundi ni timu ya MC Alger ya kule Algeria, AS Maniema Union ya DR Congo, lakini Djoliba di Bamako ya Mali sambamba na Stade d'Abidjan ya Cote d'Ivoire. Hizi ni timu ambazo zina viwango vya chini kabisa na zitakaa katika poti ya 4, na ni timu ambazo kimsingi zinashikilia nafasi ya mwisho kwenye viwango vya CAF. Lakini kila timu kutoka poti 4 itapangwa moja kwa moja kwenye kundi, na utaratibu wa draw utaanza na timu kutoka poti 4 kupewa nafasi za mwisho kwenye kila kundi. Mfano, timu ya kwanza kutoka poti 4 itapangwa kwenye kundi A nafasi ya A4, na timu ya pili itapangwa kundi B nafasi ya B4 na kuendelea hadi kundi D. Poti tatu itakuwa na zile timu ambazo zina viwango vya kati, yani inajumuisha vilabu ambavyo vinajulikana lakini vina viwango vya kati kwenye michuano ya CAF, na vilabu hivi ni kama Al Hilal ya Sudan, Orlando Pirates ya Afrika Kusini, GD Zagreb Esperanca ya Angola, lakini AS FAR Rabat ya Morocco. Taratibu wa draw utahusisha timu hizi kupewa nafasi ya tatu kwenye makundi husika, lakini poti mbili ni timu za juu ambapo vilabu vilivyopo kwenye poti ya pili ni vile vinavyojulikana kwa historia nzuri kwenye michuano ya Afrika lakini havijafikiwa viwango vya juu kabisa. Vilabu hivi ni CR Belouizdad ya Algeria, Raja Casablanca ya Morocco, Young Africans ya Tanzania na Pyramids kutoka kule Misri. Timu za poti mbili zitapewa nafasi ya pili kwenye makundi A, B, C na D kulingana na mpangilio wa draw, na poti ya kwanza ni timu zenye viwango vya juu kabisa ama inajumuisha vilabu bora zaidi kwenye viwango vya CAF vilivyopata mafanikio makubwa barani Afrika, na timu hizi ambazo zitakuwa kwenye poti ya kwanza ni National Ahly ya Misri, Esperance de Tunis ya Tunisia, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na TP Englebert Mazembe ya DR Congo. Kwa hiyo timu hizi zitapewa nafasi za kwanza kwenye kila kundi na hivyo kuongoza vikundi vyao katika michuano hii ya klabu bingwa. Mfano sasa, ina maana ya kwamba Al Ahly ataongoza kwenye kundi A, lakini Esperance de Tunis pia atakuwa nafasi ya kwanza kwenye kundi B, Mamelodi Sundowns atakuwa wa kwanza kwenye kundi C na TP Englebert Mazembe atakuwa wa kwanza kwenye kundi D kwa mfano sasa hapo. Halafu baada ya hapo basi timu hizi ambazo zina nafasi ya chini kabisa, tuseme MC Alger atakuwa nafasi ya kwanza ya mwisho ya nne kwenye kundi A ambalo nafasi ya kwanza atakuwa akiongoza Ahly na nafasi ya nne atakaa MC Alger. Lakini kundi B AS Maniema ya DR Congo itakuwa nafasi ya nne, wakati kwenye nafasi ya kwanza kwenye viwango pale kwenye kundi itakuwa Esperance de Tunis sambamba na timu nyinginezo. Kwa hivyo Young Africans huenda sasa ikajua itakutana na nani na nani kwenye makundi ambayo atakwenda kutangazwa majira ya saa 9 alasiri hapo baadaye hii leo. Lakini wakati tukiisubiri draw ya makundi mbali na klabu bingwa, draw ya kombe la shirikisho nayo pia inatarajia kufuata utaratibu kama huo. Vilabu vilivyofuzu kwa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho vitapangwa kwenye makundi manne yakifuata utaratibu wa draw sawa na ule wa klabu bingwa, na hii ni fursa kwa vilabu vidogo kuonesha uwezo wao wa kuwania nafasi ya kushinda taji la kombe la shirikisho. Lakini tukiitazama Young Africans ambaye anatarajia kufahamu mpinzani wake hii leo kwenye kombe la ligi ya mabingwa katika hatua ya makundi, basi klabu ya Young Africans maarufu kama Wanajangwani ama timu ya wananchi waliweza kuonesha ama kuthibitisha ubora wao katika uwanja wa soka la Afrika baada ya kufuzu hatua hii ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa misimu miwili mfululizo. Ushindi wa kishindo ambao Young Africans waliopata dhidi ya CBE ya Ethiopia uliofanyika visiwani Zanzibar uliweka rekodi ya pekee kwa klabu hiyo, ikiwa ni hatua nyingine kubwa katika historia yao ya kushiriki michuano ya kimataifa ya klabu bingwa. Katika mchezo wa marudiano uliofanyika tarehe 21 Septemba usiku, Young Africans ilikamilisha ushindi wa jumla ya mabao 6-0 dhidi ya CBE. Bao la ugenini lililopatikana katika mchezo wa kwanza nchini Ethiopia liliweka msingi mzuri wa ushindi huo ambao Young Africans walipata, huku timu hiyo ikihitaji tu sare ili kufuzu baada ya mchezo wa marudiano kumalizika kwa bao 6-0, na hivyo Young Africans ilihitimisha safari yao ya kufuzu hatua ya makundi kwa kishindo kwa jumla ya mabao 7-0 kwa mara nyingine tena. Kikosi bora na kiu ya mabao ni rekodi ya Young Africans katika mashindano, na msimu huu ikiendelea kuwa ya kuvutia zaidi katika mechi zote 6 zilizopita za mashindano tofauti, Young Africans wakifunga jumla ya mabao 18 huku wakiruhusu bao moja pekee. Kikosi kinachoongozwa na kocha Miguel Gamondi kimeonyesha kiwango bora, huku wachezaji kama Prince Dube, Max Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki na Kennedy Musonda wakiendeleza makali yao katika safu ya ushambuliaji. Kocha Gamondi ambaye aliongoza Young Africans kutetea mataji yao ya ligi kuu bara na kombe la shirikisho msimu uliopita, amekuwa na kauli mbiu ya kushambulia kwa nguvu na kutumia nafasi vyema. Akizungumza na vyombo vya habari kabla ya mechi dhidi ya CBE, Gamondi alisema malengo yetu ni kuhakikisha kila nafasi tunayoipata inakuwa ni bao na timu yetu inakuwa bora zaidi kuimarika muda unavyosogea. Kwa hiyo msimu huu Young Africans pia imeshiriki vizuri na kufanya vizuri katika michuano ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa draw ya makundi hii leo itatoa taswira ya kwamba Young Africans wanafahamu wapinzani wao na kujua wanaanza kujifua vipi kuelekea katika kucheza, licha ya kwamba kocha Miguel Gamondi alisema mipango ya timu hiyo ni kuhakikisha ya kwamba wanafika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo pengine wanaweza kuvuka katika hatua hiyo, ama ni nini ambacho wanatarajia? Basi tasubiri pia kuweza kuona kile ambacho kitakwenda kujiri katika draw ambayo itapangwa hii leo, wafahamu wapinzani wao na waone kama vile wataweza kuamudu ama mambo yatakwepo vipi. Unahisi ama unatamani Young Africans kupangwa timu moja na kundi gani? Basi usisite kutuandikia maoni yako hapa, share nasi komenti yako, tutaitazama na kuizingatia katika taarifa yetu hapo baadaye. Kumbuka hii ni JAhctive TV na sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.